Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Nchi zaidi za wafukuza mabalozi wa Urusi huku nchi hiyo ikiahidi kulipiza kisasi uamuzi wao. Mashirika ya kutoa misaada yaonya kuwa hali inazidi kuzorota katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sera ya Marekani kusitisha ufadhili wa mashirika yanayounga mkono uavyaji mimba itaathiri vipi kina mama Uganda?
Na katika michezo, UEFA yatangaza sheria mpya, miongoni mwao kuruhusu wasajili wapya kuchezea klabu zao mpya ndani ya ligi moja.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Urusi imeahidi kulipiza kisasi uamuzi wa nchi zaidi ya 20 wa kuwafukuza mabalozi wake baada ya shambulio la kutumia sumu ya neva nchini Uingereza. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alisema nchi yake haitakubali ufidhuli wa aina hii na itachukua hatua. Ireland na Australia ndizo nchi za hivi karibuni kuchukua hatua ya kuwafukuza wanadiplomasia wa Urusi. Alex Mureithi anasimulia zaidi.
Nchi ya Urusi inayoongozwa na Rais Putin haijawahi kukabiliwa na adhabu ya kidiplomasia aina hii. Orodha ya nchi ambazo zitawafukuza wanadiplomasia wa Urusi inazidi kuongezeka. Hadi sasa zaidi ya wanadiplomasia 130 au wapelelezi wataondoka nchi zaidi ya 20. Kutuhumiwa kwa Urusi kuhusika katika shambulio dhidi ya afisa ujasusi wa zamani na binti yake kwa kutumia kemikali ya neva nchini Uingereza wiki 3 zilizopita imechochea hatua hizi kutoka kwa mataifa mbalimbali. Lakini waziri mkuu wa Australia alisema ni hatua ya uchokozi kutoka Urusi.
It reflects a pattern of recklessness and aggression by the Russian government, including the annexation of Crimea, the invasion of the eastern Ukraine, the downing of MH17, cyber attacks, and efforts to manipulate Western nations' elections.
Inaonyesha hali ya kutojali na ushari wa serikali ya Urusi, ikiwa ni pamoja na kutekwa kwa Crimea, uvamizi wa mashariki mwa Ukraine, kuangushwa kwa ndege ya MH17, uhalifu kupitia kompyuta na jitihada za kuingilia uchaguzi katika mataifa ya Magharibi.
This latest incident demanded a response.
Kitendo hichi cha hivi karibuni kinahitaji jibu.
Marekani imewafukuza wanadiplomasia 60 wa Urusi na kuifunga ofisi ya ubalozi wa Urusi iliyoko mji wa Seattle kwa sababu iko karibu na mojawapo ya vituo vya nyambizi vya Marekani.
Ndiyo, ilikuwa katika kuangazia masuala ya nchi, lakini nadhani pia ilikuwa ni kuiunga mkono Uingereza. Nadhani hapa Marekani inahusisha uingiliaji wa uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Serikali yetu inasema kuwa Urusi inaendelea kuingilia kati mitandao ya kijamii hapa Marekani wakati tunajiandaa kwa uchaguzi wa katikati ya muhula.
Nchini Syria na kwingine, Urusi inaonekana kutumia nguvu zaidi, wakati nyumbani Kremlin imesema kuwa Urusi ni mwathirika. Hivyo basi kufanya kufukuzwa kwa wanadiplomasia hao Urusi inazidi kuchochea mtazamo huu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema serikali yake haitavumilia ufidhuli. Kwa sasa Rais Putin, kama raia wengi wa Urusi, anaendelea kuomboleza wale waliokufa katika moto uliokuwa huko Siberia, huku shirika la kujihami la NATO likitangaza hatua zaidi dhidi ya Moscow. Ni swali la kusubiri tu kuona ni lini Urusi italipiza kisasi. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya watu wameshiriki maandamano katika mji wa Siberia wa Kemerovo kuonyesha ghadhabu zao dhidi ya maafisa wa jiji hilo kutokana na moto mkubwa uliotokea katika jumba la maduka na kuua watu 64. Wengi wa walioathiriwa na mkasa huo siku ya Jumapili ni watoto. Rais Putin aliyezuru eneo hilo ameshutumu kile alichoita uhalifu katika itifaki, huku ikidaiwa leseni zilipatikana kwa kulipa rushwa.
Ripoti kutoka Syria zinasema kuwa majeshi ya serikali yamezingira eneo la mwisho kudhibitiwa na waasi mashariki mwa Ghouta. Mji wa Duma unashikiliwa na kundi la waasi la Jaish ul Islam na mazungumzo ya kuondoka kwao yanayoongozwa na Urusi yamekosa mafanikio. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake juu ya zaidi ya wakazi 80,000 walionaswa katika mji huo. Waandishi wanane maarufu wa makala katika mojawapo ya magazeti kubwa zaidi ya Afrika Mashariki wamejiuzulu. Waandishi hao wameshutumu shirika la habari la Nation Group kwa kuvuruga uhuru wa uandishi wa habari na kuwanyima uhuru wa uhariri. Idadi kubwa ya waandishi wa gazeti hilo wamekuwa wakichapisha habari za kuikosoa serikali ya Kenya. Machafuko ya hali ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unazidi kuwa mbaya kila siku, Muungano wa Ulaya unaonya. Watu zaidi ya milioni 13 sasa wakiwa wanahitaji misaada ya chakula. Chini ya rais wa sasa Joseph Kabila, nchi hiyo imeharibiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, rushwa na ukandamizaji wa serikali. Eneo mojawapo lililoshuhudia mwongezeko wa ghasia ni jimbo la Ituri ambako makundi mawili ya kikabila, Walendu na Wahema, wanafarakana kwa mara nyingine tena. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wauaji walifika kwenye kijiji cha Wahema cha Maze wakati wanavijiji walipokuwa wakitayarisha chakula chao cha jioni. Ukatili usio na kifani uliofuatia umo katika kumbukumbu ya kijiji. Walishambuliwa na Walendu.
Enye mimi nilionaka tu banakata na lupanga, ile trace ilionekana hapa. Kutoka hapa mpaka hapa kukinywa ilipasuka. Tena balikata hapa. Na balitakata hapa.
Malobi Lika alishuhudia mauaji ya dada yake Marie huku akikimbia. Maafisa wa Umoja wa Mataifa na wa eneo hili walipowasili asubuhi siku iliyofuata, waligundua mandhari za kutisha. Wanawake na watoto walikatwa walipobanwa. Rose Mapenzi mwenye umri wa miaka 4 alikuwa mgongoni kwa mama yake wakati wote wawili walipofikiwa na mtu mwenye mapanga.
Walendu walikuja na kutushambulia. Walianza kutufukuza na wale wasioweza kukimbia walikamatwa na kukatwa mapanga. Mtoto wangu huyu alijeruhiwa, lakini washambuliaji walikuwa na haraka, hawakuweza kumaliza. Kwa hiyo alinusurika.
Alikutwa kando kando ya mama yake aliyeuawa. Sasa baba yake anasema Rose yuko kimya na mawazo yake yako mbali kabisa. Maiti walizikwa katika makaburi haya ya watu wengi, maua yakiwekwa kila siku. Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa jimbo alifika Maze ya asubuhi ya baada ya mauaji na anahisi kukata tamaa.
Nafikiri shirika ninalolitumikia linawaangusha watu hawa, serikali yao wenyewe inawaangusha watu hawa, na nafikiri dunia nayo pia inawaangusha watu hawa. Hiyo ndio sababu tunajaribu kadri tuwezavyo kuhakikisha kuwa vitu hivi vya kutisha havitokei tena chini ya ulinzi wetu.
Lakini kwa namna gani? Huku kukiwa tu na zaidi ya wanajeshi 15,000 wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, ukubwa wake kama Ulaya Magharibi. Watu milioni 4 wameng'olewa kutokana na mifarakano mbalimbali. Katika kijiji kingine tulimkuta mzee mmoja wa kabila la Walendu, Jan Mjango, aliyenieleza kuwa alikuwa na wasiwasi makabila yote mawili yalikuwa yakichezewa chezewa.
Ninapasha sema kama hatujui kama watu wengine ngambo ya yulu, sijui kama watu wengine kama ya yulu bana nini wanatu instrumentalize.
Lakini afisa mkuu wa serikali hapa, Gavana Jefferson Abdallah Mbaka, anakataa wazo lolote lile linaloonyesha kuwa mfarakano wa kikabila unatumiwa ili kumweka rais madarakani.
Sidhani kungeweza kuwa na mkuu wa nchi, hata kama hataki uchaguzi kufanyika, ambaye angeweza kuwachochea watu wake. Kwa sababu gani? Ili aweze kuwa rais mkubwa sana wa jamhuri? Sioni sababu yote ile.
Katika nchi ambako mamilioni ya watu tayari wamekwisha kufa kutokana na mifarakano, mauaji ya Maze ni onyo kwa dunia kuhusu kile kinachoweza kutokea huko Kongo ikiteleza zaidi na kuingia katika machafuko. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Ireland na Australia ndizo nchi za hivi karibuni kuchukua hatua ya kuwafukuza wanadiplomasia wa Urusi. Russia imeahidi kulipiza kisasi kwa uamuzi wa nchi zaidi ya 20 wa kuwafukuza wanadiplomasia wake. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesema nchi yake haitakubali ufidhuli na itachukua hatua. Muungano wa Ulaya umeonya juu ya hali mbaya ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako watu zaidi ya milioni 13 sasa wanahitaji misaada ya chakula. Chini ya rais wa sasa Joseph Kabila, nchi hiyo imeharibiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, rushwa na ukandamizaji wa serikali. Maafisa wa ngazi za juu katika chama cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, leo wamekamatwa na polisi mjini Dar es Salaam na kufikishwa katika mahakama ya Kisutu. Viongozi hao ambao ni pamoja na Freeman Mbowe wamefunguliwa mashtaka mahakamani hapo. Haya yanafanyika wakati maaskofu wa kanisa la Lutherani ni karibuni tu wametoa waraka kuelezea demokrasia na vyombo vya habari kuendelea kubanwa zaidi na serikali. Kwa sasa naungana na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Sami, kuna sababu zozote ambazo serikali au polisi imeelezea ya hatua ya kukamata wanasiasa hao wa Chadema?
Naam, kama ulivyosema hapo awali kwamba wamefikishwa mahakamani na viongozi wote hawa wanane wanakabiliwa na mashtaka, viongozi hawa watano kumradhi, wanakabiliwa na mashtaka nane yakiwa ni pamoja na uchochezi, lakini pamoja na uasi. Na ukiangalia ile hati ya mashtaka inaonyesha kwamba mashtaka mengi yanahusiana na ule mkutano uliofanyika mwezi uliopita Februari 16, ambapo vurugu zilitokea na kwa bahati mbaya mwanafunzi akawa ameuawa. Sasa upande wa mashtaka unawatuhumu hawa viongozi wa Chadema kuwa walikusanyika pasipo kuwa na kibali halali, lakini pia baadhi ya viongozi hawa walitoa kauli au kuwahamasisha watu kufanya vurugu. Lakini pia wanashutumiwa kwa kuchochea watu na kuwatia hasira, lakini hata kuwafanya au kuwashawishi watu kuichukia serikali. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa tu au mashtaka ambayo yanawakabili viongozi hawa wa Chadema.
Na je, bado wamezuiliwa au tayari wameachiliwa huru?
Naam, bado wamezuiliwa, wamerudishwa rumande hadi tarehe 29 ambapo mahakama itaamua ikiwa wapewe dhamana ama la. Upande wa mashtaka ulihoji kwamba kutokana na vitendo ambavyo walifanya vya kuvunja sheria, lakini pia hata matamshi ambayo wamekuwa wakiyafanya, ni wazi kwamba yanahatarisha amani na usalama wa nchi. Kwa hivyo kuendelea kuwaruhusu au kuwaruhusu wabaki uraiani basi ni kuhatarisha amani. Kwa hivyo wamerudishwa rumande hadi hapo tarehe 29 ambapo mahakama itaamua ikiwa wapewe dhamana ama la.
Naam, na kumekuwa na wasiwasi kwamba huenda hatua hii ni kutokana na matamshi ya kanisa la Lutherani kuhusiana na demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari. Je, kuna uhusiano wowote wa matukio haya?
Ni rahisi kuunganisha matukio haya mawili, lakini ukiwauliza wanasheria watasema hili ni swala la kisheria tu, kwamba upande wa mashtaka una haki ya kuwakamata watu na kuwapeleka mahakamani na upande wa washtakiwa wana haki ya kujitetea. Lakini umegusia swala la waraka wa maaskofu na namna gani ambavyo wakizungumza kwamba upande wa upinzani wamekuwa wakinyimwa nafasi ya kutosha kufanya siasa na vitu kama hivyo. Na upande wa upinzani wamekuwa wakilalamika kwamba siku hiyo walikuwa na haki ya kufanya maandamano na kufanya mikusanyiko kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini wanashutumu serikali, polisi kwa kuwakatalia kibali cha kukusanyika kwa hila tu. Kwa hivyo lakini kuwauliza wanasheria wenyewe watakwambia hili ni swala la kisheria. Upande wa serikali umewaona kwamba wana hatia, basi ni sawa kuwapeleka mahakamani na wao wana haki ambavyo wanaweza wakajitetea kwamba ikiwa wana makosa ama la, lakini kusema kwamba kuna uhusiano wowote ule ni ngumu kwa kweli, ni masuala ya kisheria. Kwa hivyo inabidi tuone mahakama itaamua vipi kuhusiana na kesi hii.
Naam, asante sana Sami. Huyu ni mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam, Sammy Awami.
Wizara ya Afya ya nchi ya Uganda imeonya kuwa vifo vya akina mama wakati wa kujifungua vitaongezeka kutokana na sera inayojulikana kama Mexico City Policy ambayo inaondoa ufadhili kwa mashirika ya kijamii yanayounga mkono kutoa mimba hata kama mashirika hayo hayatoi huduma hii ya kutoa mimba. Mwandishi wa BBC Anne Soy alizuru shirika moja lililoathirika na ametuandalia taarifa hii.
Namna ya kipekee kabisa ya kuwashawishi watu kutumia dawa za kupanga uzazi. Timu hii kutoka Marie Stopes iko kazini wilayani Wakiso, nje kidogo tu ya Kampala. Mwitikio ni mkubwa. Kuna mipira ya kiume ya kutosha hapa. Wale ambao wanataka dawa za kuzuia kupata watoto kwa muda mrefu wametakiwa kuripoti katika vituo vyao vya afya. Baba huyu mwenye umri wa miaka 51 anatumia fursa hii. Mtoto wake wa mwisho ana wiki moja na hataki watoto tena. Ameamua kutumia njia ya vasectomy.
I decided to do this because
Nina watoto wanane na hawa wanatosha. Tulijadiliana na mke wangu na tukakubaliana. Tulikuwa tumeamua kutosheka na watoto 7, lakini kwa bahati wanane akapatikana. Mke wangu alijaribu kutumia dawa za kupanga uzazi, lakini zikamletea madhara.
Nje ya kliniki, kipindi cha ushauri kinaendelea. Kama ilivyo kwa nchi nyingine za Kiafrika, raia wa Uganda kwa kawaida hupata watoto wengi. Lakini timu za wafanyikazi wa afya zinazosafiri maeneo mbalimbali zinawasaidia wazazi kupanga familia zao kwa ubora. Na hawahitaji kulipia chochote. Wahisani tayari wameshalipia gharama zote, na kwa hapa ni serikali ya Marekani. Lakini ifikapo Juni mwaka huu, huduma hii itakuwa imekwisha kwa sababu Marekani haisaidii tena mashirika yanayotetea utoaji mimba kama Marie Stopes.
The intention of the global
Lengo la mpango huu ni kupunguza utoaji mimba, kutoa njia mbadala, kwa sababu unapowanyima watu wanaohitaji huduma za njia za uzazi wa mpango, basi watapata mimba wasizozitarajia. Na tumeshuhudia hilo wakati mwanamke anapofanya maamuzi kutoa mimba, anafanya chochote kile kinachowezekana.
Inakadiriwa kuwa mimba moja kati ya kila tano hapa nchini Uganda haikupangiwa, na kina mama wengi ambao wameathirika kwa namna hiyo kwenda faragani kuzitoa na kuhatarisha maisha yao. Hofu sasa ni kwamba endapo hawatapata dawa za kupanga uzazi kwa urahisi, hali itakuwa mbaya zaidi.
Marie Stopes ilikuwa inafanya kazi mzuri sana kwa nchi yetu Uganda, kwa maana hii habari ya family planning, hao ndio walikuwa wanaenda chini kwa wamama huko kwa charo.
Waziri anasema kutoa huduma za afya ni jukumu la serikali, lakini mara nyingi kuna upungufu. Vituo vya afya kama hiki hapa Wakiso kwa kawaida kinaendeshwa na muuguzi mmoja. Wafanyikazi wengine wa afya ambao wanalipwa kwa kutumia fedha za wafadhili wanapokuja hapa hutoa huduma maalum. Kuondoka kwao kutafanya wengi hapa wakose huduma hizo muhimu. Anne Soy, BBC, Wakiso.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yussuf na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Naam, UEFA imetangaza sheria mpya ambapo sasa itaruhusu wachezaji kuwakilisha klabu mbili tofauti katika shindano moja la ligi yoyote Ulaya. Sheria hii itaanza kutumika msimu ujao. Miongoni mwa sheria mpya pia ni kuwa vilabu vinaweza kuwasajili wachezaji watatu zaidi bila masharti yoyote baada ya awamu ya makundi. Kama ilivyo sasa, wachezaji waliosajiliwa mwezi Januari hawaruhusiwi kuchezea klabu yao mpya katika klabu bingwa Ulaya au ligi ya Uropa iwapo washacheza michezo zote kabla ya kusainiwa. Mfano, Barcelona hawawezi kumchezesha Philippe Coutinho katika awamu ya mchujo ya klabu bingwa Ulaya kwa kuwa ashachezea Liverpool. Aubameyang pia hachezei klabu yake Arsenal kwa sababu yeye alichezea Dortmund kabla ya kusainiwa na Gunners. Pia sasa meneja anaweza kuleta sub wanne almuradi wa mwisho awe baada ya muda wa ziada. Timu zinazoshiriki fainali za klabu bingwa Ulaya na ligi ya Uropa pamoja na Super Cup wanaruhusiwa kutaja kikosi cha wachezaji 23 badala ya ilivyo sasa wachezaji 18.
Leo usiku Nigeria inacheza mechi yao ya pili ya kirafiki kabla ya kuanza mechi za kombe la dunia nchini Urusi. Mechi hiyo dhidi ya Serbia itachezwa uwanja wa Barnet mjini London. Inatafuta ushindi wao wa bao moja, inafuata ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya Poland katika mechi nyingine ya kirafiki wiki iliyopita. Super Eagles watamalizia matayarisho yao kwa kukutana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, England na Jamhuri ya Czech. Mshambuliaji wao Odion Ighalo amezungumza na BBC kabla ya kuanza mechi na anasisitiza umuhimu wa mechi hizi za kirafiki.
It's gonna be even much tougher game.
Hii itakuwa mechi ngumu zaidi kuliko ya Poland kwa sababu Serbia ni timu kali. Wameingia kombe la dunia, wako na wachezaji wakali ndani ya timu. Hata hivyo, bado ni mechi ya kirafiki. Sisi tunaunda kikosi cha nguvu kitakachoshiriki katika kombe la dunia. Natumai tutafanya vyema leo. Tunataka kushinda mechi zaidi, tuweze kurekebisha makosa ya mechi zetu za awali na tuweze kuimarisha mechi yetu ya leo.
Do it well.
Na mchezo wa riadha umekumbwa na kashfa nyingi katika miaka ya hivi punde, kubwa zaidi ikiwa utumiaji wa dawa za kusisimua misuli zilizopigwa marufuku katika mchezo huo. Hata hivyo, majina makubwa yameathiriwa na utumiaji wa baadhi ya dawa hizi, na sasa macho yameelekezewa kufuatia ufumbuzi au kutafutia ufumbuzi dawa za kimatibabu ambazo sasa zimeanza kutumiwa vibaya. Mwandishi wetu Maximiliana Mtenga anaangazia Kenya ambayo inajiandaa kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Je, wamepiga hatua zozote?
Baada ya wanariadha mashuhuri kupokonywa medali zao pamoja na hadhi walizokuwa nazo, imekuwa miaka 4 yenye misukosuko zaidi na suala la aibu katika riadha ya Kenya. Wanariadha wao wengi walianza kutiliwa shaka.
Kama vinara wa wanariadha, tunatakiwa tuwe waangalifu sana na tuwajibike, kwa sababu wale wanariadha chipukizi wanajifunza kutoka kwetu.
Vijana hawa wanafanya mazoezi hapa katika kambi ya Iten magharibi mwa Kenya. Wanapewa mafunzo na mtawa Kolam Okono ambaye ni mmoja wa makocha maarufu katika mbio za track na nyika. Wana matumaini ya kushiriki mbio za Olympic na ubingwa wa dunia.
Kenya has to face that reality that
Lazima Kenya ikubali kweli kuwa mchezo huu umechafuliwa. Dawa hizi ni dalili kuwa kunao walio tayari kufanya chochote kujipatia umaarufu, wako radhi kuvuka mipaka kushinda medali, wajipatie utajiri kwa udi na uvumba, tena kwa siku moja. Ni muhimu kurudi nyuma na kuangalia ni maadili gani tunapatia watoto wetu.
The values we're giving our young people.
In this world they say you will be remembered.
Kuna msemo kuwa katika dunia hii utakumbukwa kwa vitu viwili tu, matatizo uliyosababisha na matatizo uliyoyatatua. Ni matumaini yangu katika michezo tutaweza kutatua mambo mengi na tuache historia nzuri.
You leave a good legacy.
Baada ya shinikizo, Kenya waliunda sheria ya kudhibiti matumizi ya dawa michezoni. Lakini je, tangu hapo kuna chochote kilichobadilika?
They have upped their game.
Ukitazama namna wanavyopima damu kila mara, namna wanavyoongeza warsha za uhamasishaji kwa wahusika wote, yote yameongezeka maradufu miaka 2 iliyopita.
Wanariadha hawa wakijiandaa kwa mbio za Jumuiya ya Madola zitakazofanyika nchini Australia, mmoja wa vigogo wao ana ujumbe muhimu kwao.
You need to run clean.
Unahitaji kukimbia mbio safi. Uwe makini na kutilia mkazo unachofanya. Unaweza kushinda ukiwa msafi.
Inaweza kuwa hazina tofauti, lakini kumekuwa na mechi mbalimbali. Ukitazama hapa Tanzania waliweza kuwacharaza Kongo miongoni mwa mechi zingine, lakini tutakomea hapa. Turudi kwako Esther.
Asante sana Dayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu afya ya mama na mtoto kama ulivyosikia katika taarifa hapo awali. Salome Patrick anasema elimu inapaswa kutolewa kwa wanajamii kuhusu umuhimu wa kuhudhuria kliniki mapema, umuhimu wa kuzalia katika vituo vya kutolea huduma za afya na kuwafundisha wakunga wa jadi jinsi ya kutoa rufaa kutoka kwenye jamii kwenda kwenye vituo vya afya. Mtuya Oscar naye anasema hospitali na zahanati zipewe vifaa muhimu ili kuepusha vifo hivyo. Adamu Kaya maoni yake ni haya: kila serikali katika nchi jitahidi kuweka wakunga wa kutosha na pia wajali zahanati za vijijini, kwani mama mjamzito anafika kwenye zahanati anaambiwa nenda hospitali kubwa, mpaka afike huko, kifuatacho ni mauti. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi hapo kesho.
Na mimi naitwa Dayo Yusuf. Masalam.
Mimi ni Esther Kahumbi, kwa heri.